Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono juu kwa Yesu. Asante sana. Ni gumu sana kuongea baada ya kiongozi kuongea, lakini kwa sababu ya vile hawa pia wanapanga maneno, saa zingine tunaenda na namna hiyo. Sufuria unaweka upside down, inside out. Sasa hii sufuria nasikia iko namna hii ingine. Jeremiah Kioni ndio majina yangu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mimi sina mengi, pengine nikuguzia kusema ya kwamba kuna kitu inaitwa kipindi. Kipindi, na Gen Z wanasema kipindi lei, na hiyo ndio dunia tuko sasa. Kuna mtu ambaye alikuwa mwanahistoria pale ya Jerumani aliandika akasema ya kwamba ukiona mtu ambaye amezoea kuongea uongo, usije ukafikiria kwamba anataka uanze kuamini uongo wake, lakini anataka ufike pahali hamna lolote ambalo utaamini ili aweze kukutawala kisawasawa. So we've gotten to a place where this country, the leadership that we have, tells lies every day. Wakiwa hapa nyumbani, wakienda kule Ulaya, yote ni uongo. Na ile hatari iko ni kwamba Wakenya sasa watafika pahali hamna yule ambaye wanaamini. Sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunataka kuwa kikundi cha ambacho ni tofauti na wale ambao wanaongea uongo, ili tukisema maneno pia Wakenya wanaamini na wanajua mwelekeo wa Kenya. Na ndio nawaomba na tuomba na hata sisi viongozi tuhakikishe kwamba hatuingii kwa hizi vipindi. Ruto ni mwanasarakasi wa vipindi, alitucheza sarakasi na kipindi Mount Kenya, sasa ndio anajaribu Kenya mzima, na tusipochunga tutachezwa vipindi 2027 tutamuona tena amecheza wa Kenya. Na vile tuko hapa sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunasema mambo ni mawili: you are either in Operation Okoa Zakayo or Operation Okoa Kenya. Nyinyi mko kwa gani? Wale wako Operation Okoa Kenya tuone mkono. Hawa wanaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio unaona maneno wanaleta mengi ndani ya chama ya UDA. Wacheni wenyewe wacheze hizo vipindi. Sisi wanaokoa Kenya yetu ni siku ambayo tutaondoa William Ruto na timu yake yote waende nyumbani. Na ndio tunasema kufa dereva, kufa makanga. Tukiingia hivi vipindi vingine hapa hapa katikati itakuwa ngumu. Hizi vipindi zilichezwa tukaachwa Shakahola. Hii kipindi ilichezwa wakakula kondoo ya Uhuru. Hii kipindi ilichezwa wameenda na Jomo Kenyatta. Kipindi imechezwa watoto wako nyumbani. Kipindi imechezwa hospitali hamna madawa. Kipindi imechezwa sasa makanisa hata nyinyi mtalipa kodi. Halo? Kipindi imechezwa mpaka saa hii tuko hapa tumesahau ya kwamba Ruto hajatoa jeshi kwa barabara. Sheria ambayo walitumia kuleta wanajeshi kwa Wakenya mpaka wa leo haijatolewa. Kwa hivyo wakati wowote anaweza ita jeshi wakuje kwa barabara. Kwa hivyo tuchunge huyu jamaa wa vipindi. Ukimuona jua ni muongo wa vipindi. Na letu ni kuhakikisha kwamba yeye ameenda nyumbani. Na tuko kanisani, na hata kanisani, kwa sababu nashukuru Bishop kwa kutupa nafasi. Lazima pia washirika wawe pia fikira zetu ziko sawa na yale ambayo yanaendelea. Tunaposema Ruto must go, sio Ruto peke yake, ni Ruto na vifaranga yake yote. Na msigojee jamani, msigojee atende lolote la maana. Amekataliwa kule nje, hata hapa nyumbani tuachane na naye. Kia wega. Nasema nini na Kiswahili? Ya uzuri mtu aende, kwa sababu Haya, hii sarakasi, na ninasema tena nikimaliza mimi, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Do not get drawn kwa hizi vitu za vipindi. Hii mambo unaona kwa Mount Kenya imechezwa na hata sasa itakuwa kipindi until 2027. Na langu kama mtu ambaye ametoka kwa mlima ni kuhakikisha kwamba hatuchezwi kipindi tena kwa mlima. Tuko na Mheshimiwa Kalonzo, ukinikosa kwa sababu unaweza nikosa, nitakuwa mlima nikihimiza watu ya kwamba tuache kuchezwa vipindi na tuwezi kuachwa bila chama, kwa sababu tunaweza kaa namna gani namna hii. #Mjinga amekwisha. God bless you. Mheshimiwa hivi jamani.
Asante sana Bishop Mangeti na mke wako na Mheshimiwa mbunge wa area hii, asante for having us, my brother MCA wetu, thank you for hosting us, and His Excellency the DG, you hosted us recently, tena umetukaribisha Kajiado hapa Kitengela. Wakristo wa Glorious Center, Gospel Center Church. We want to thank you and your bishop for giving us a glorious morning. Sababu kuna wale walikuwa wametupinga leo tusije kuabudu Mungu wetu. Pale Mlolongo kutoka Nairobi tumepata GSU wamepangana kule, eti watuzuie sisi wa Kenya kuja hapa tuabudu Mungu wetu. Shetani afanye nini? In spite of them trying to block us, we thank God for having a glorious day in his house. Na kuna sababu. Chinua Achebe once said, when you see a toad jumping in broad daylight, there's something after its life. Kuna kitu hawa wana Kenya Kwanza wanajaribu kuzuia. And there's a fellow called.